Na Mtume kaamrishwa sema kwamba hii ndio njia yangu, na waita watu kwa Allah, mimi na watakao nifuata na wafuasi wangu. Kwa hivyo wama ana minal mushrikin, na mimi sio katika washirikina. Hii ndio habari ilivyokuja. Kwa hivyo wewe Muislamu, ikiwa wewe si mshirikina, basi wajibu wako lazima uilinganie hii dini, lazima uitangaze kalima la ilaha illallah, lazima uipiganie kalima la ilaha illallah, kwa sababu Mtume amesema ana wamanitabaani, mimi na watakao nifata. Kwa hivyo ukishakuwa mfuasi wa Mtume unawajibika kuitetea kalima hii ya la ilaha illallah. Ni lazima tu, ni lazima tu. Na utakapokataa, basi Allah ameshasema, ikiwa mtakataa kuitetea kalima ya la ilaha illallah, ikiwa mtakataa kufanya kazi mimi nikajulikana juu ya wengine, kwa sababu ummatu Muhammad wote. Na leo dini hii inakufa, dini hii Waislamu wanazidi kuanguka kiimani. Kwa nini? Kwa sababu vile alivyosema nani? Alivyosema Imam Ghazali, kama Waislamu wataacha kazi ya tablighi, dini hii itakufa kifo cha kawaida. Kwa hivyo na Mtume akasema balighu anni walau aya. Yeye kaambiwa na Mtume anajua. Kwa nini Mtume akasema balighu anni walau aya? Kwa nini walau aya, hata aya moja? Maana yake falsafa ya hapa ni kwamba hapatakiwi elimu kubwa ndio uanze kukataza. Anza hapo hapo pa la ilaha illallah. La ilaha illallah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii ndio ya kwanza kuanzia wewe. Kwa hivyo tablighi yako ya kwanza fanya hivyo, na halafu tayari kishafahamika hivyo, sasa utakataza, taamuruna bil maarufi wa tanhauna anil munkari, unatakiwa kukataza maovu na kuamrisha mema. Kila Muislamu ni juu yake aamrishe mema, akataze maovu, na huo ndio Uislamu. Na watakapofanya hivyo Waislamu, Allah anasema atawajalia mafhumu, atawajalia wawe makhalifa.